Tunaliinua jina lako jioni ya leo. Asante kwa sababu ya neema yako na nguvu zako tena katikati yetu. Tunalibariki jina lako katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Mtumishi wa Mungu Dani huwa anasema hayo ni makofi ya mwenyekiti. Hayo yalikuwa ni makofi ya mwenyekiti, basi tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa bei ya jumla. Haleluya. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Mgeukie mwenzio, mwambie karibu kwenye ibada tena jioni ya leo. Alafu mwambie jioni ya leo ni ya kwako. Nitumie nafasi hii maalum kabisa kumshukuru Mungu aliyenipa nafasi kusimama mbele yako na kusimama mbele zake tena katika jioni ya leo kwa ajili ya mkate wa siku. Unajua, tunapokuwa tunakuwa na chakula cha mwili, kwa ni muhimu pia tuwe tunakuwa na chakula cha kiroho. Kwa hivyo jioni ya leo Mungu ameona mimi nisimame mbele yako kushiriki na wewe chakula cha roho. Haleluya. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru Baba aliyeona vema tena leo nisimame mbele za Mungu na mbele zako kwa ajili ya chakula hiki cha roho. Haleluya. Tambua watumishi wa Mungu walioko hapa, wakubwa kwa wadogo, lakini pia nitambue uwepo wa kanisa kwa ujumla. Niseme tu utaratibu na itifaki imezingatiwa. Haleluya. Nikualike tena katika ibada ya leo. Lakini jioni ya leo fungua pamoja na mimi kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Ezekieli 30 na kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 7. Ezekieli 36 mstari wa 7. Ezekieli 36 na mstari wake ni wa 7. Nataka kabla hajasoma msomaji niseme ya kwamba jioni ya leo tuna mgeni wa heshima ambaye ni Mungu wetu. Haleluya. Tuna Mungu wa kweli anayejibu kwapo kwa papo. Tunamtumikia Mungu asiyesema uongo na ahadi zake hazichelewi kwenye maisha ya wanadamu. Maandiko yanasema hivi, yeye amezikuza ahadi zake sana juu ya wale wanaomwamini kuliko hata jina la kwake. Kwa hivyo jioni ya leo Mungu amezikuza ahadi zake kuliko jina lake juu ya maisha ya kwako. Na inawezekana uko hapa wewe ni mara yako ya kwanza au ni mwenyeji, kuna namna ambavyo vitu haviendi sawasawa. Nataka nikuondolee hofu jioni ya leo. Yuko Mungu ambaye ataunyosha mkono wake na ule mkono utakaa juu ya shida, juu ya matatizo. Na ni kwamba mkono wa Mungu unapokuwa juu ya shida au juu ya tatizo, ile tatizo haliwezi likabaki pale pale. Ni kwamba tatizo au shida ni sharti iondoke. Na jioni ya leo, kama kuna jambo liliwahi kuinuka kwenye maisha yako na umetafuta jinsi ya kuliondoa, umepambana mwenyewe, imeshindikana, na kuhakikishia ya kwamba katika jina la Yesu Kristo hiyo shida jioni ya leo itaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya, haleluya. Jioni ya leo hiyo shida inaondoka. Karibu msomaji, tunaweza tukasimama.
Ezekieli 36:7 inasema, basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi Bwana Mungu asema hivi,
nimeinua mkono wangu
nimeinua mkono wangu kusema mambo haya, hakika
kusema, hakika mataifa walio karibu nanyi pande zote,
mataifa walio karibu nanyi, karibu na nyinyi pande zote kune za dunia,
wao watachukua aibu yao.
wao wataichukua aibu yao. Naomba urudie tena, ni kama hawajasikia.
Basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi Bwana Mungu asema mambo haya, nimeinua mkono wangu mimi Mungu kusema mambo haya, hakika mataifa yanayokuzunguka wewe pande kuu nne za dunia, wao wataichukua aibu yao.
nimeinua mkono wangu kusema, hakika mataifa walio karibu nanyi pande zote, wao watachukua aibu yao.
Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya neno lake lenye nguvu. Haleluya. Ni kwamba jioni ya leo kuna mkono wa Mungu ndani ya nyumba. Jioni ya leo upo mkono wa Mungu katika kusanyiko. Inawezekana hautaelewa au hunielewi, ni kwamba utanielewa tu jioni ya leo. Haleluya. Wakati nasoma maandiko ni kwamba wakati mkono wa Mungu ulipoingia kwenye kambi ya Waebrania, wale Waebrania wenyewe hawakubaki wamekaa, hawakubaki katika hali ile ile ambayo walikuwa nayo. Mkono wa Mungu ulipoingia kwenye kambi ya Waebrania, kuna matokeo makubwa au kuna mabadiliko yaliyotokea katikati ya ile kambi. Na hata majirani ambao walikuwa kando kando ya ile kambi walikuwa wanajiuliza kuna nini ndani ya kambi ya Waebrania. Wakagundua ya kwamba kumbe mkono wa Jehova, mkono wa Mungu anayeishi ameingia au umeingia ndani ya nyumba au umeingia ndani ya kambi ya Waebrania. Nataka nitangaze juu ya maisha yako jioni ya leo, kuna mkono wa Bwana umeingia ndani ya mjengo, na huu mkono wa Mungu, maandiko anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, nimeinua mkono wangu juu. Nimeinua mkono wangu juu. Alafu anasema mataifa walio kando kando na wewe, mataifa wanaokuzunguka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, hawa watu wataichukua aibu yao. Jioni ya leo, nasikia kusema ya kwamba ndani ya mjengo kuna mkono wa Bwana, na huu mkono wa Mungu uko juu ya kila shida yako katika jina la Yesu Kristo. Kila shida iliyoinuka kwenye maisha yako Bwana ataiondoa. Mpe Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Haya siyo maneno yangu, ni maneno ya Mungu kupitia Ezekieli. Haleluya, haleluya, haleluya. Chapie Bwana Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Siku zote maandiko yanasema mahala palipo na Roho Mtakatifu hapo ndipo palipo na nini? Na uhuru. Na mahala popote mkono unapoonekana lazima uhuru ufanye nini? Lazima uhuru utokee. Leo kuna uhuru utatokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Leo kuna amani itaingia ndani yako katika jina la Yesu. Kama kuna magonjwa yalikutesa, kuna uhuru Mungu atauingiza ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Ongeza tena makofi na vigelegele, haleluya. Sasa ni kwamba kitabu cha Ezekieli ni kitabu cha kinabii kati ya vitabu vya kinabii ambavyo kimeandikwa na Ezekieli mwenyewe kati ya mwaka 593, na katika mwaka huu 593 ndio mwaka ambao Ezekieli mwenyewe Mungu alimuita katika utumishi wa kinabii. Maandiko yanasema hivi, historia inaonyesha ya kwamba huyu Ezekieli alizaliwa katika familia ya kikuhani. Baba yake alikuwa anaitwa Buza, alikuwa ni kuhani. Ndiyo maana maandiko yanasema ya kwamba Ezekieli alikuwa ni nabii, lakini alikuwa ni kuhani. Kwa nini? Alizaliwa katika familia ya kinabii. Sasa ni kwamba hiki kitabu kinaonyesha au kinatupa taarifa kabla ya wana wa Israeli kuchukuliwa kwenda utumwani na baada ya kuchukuliwa kwenda utumwani. Tunaenda sawa sawa. Nataka nianze kidogo hapo unielewe, alafu nitakwambia kitakachoendelea jioni ya leo. Kama kuna aibu iliwahi kuinuka kwenye maisha yako itaondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Niazime dakika chache sana na umakini mwingi sana jioni ya leo. Jioni ya leo ninamwamini Mungu kwa matendo makubwa sana. Ninamwamini Mungu kwa mambo makuu sana. Sikia, nilikuwa nasikiliza jumbe ambazo baba alikuwa anafundisha kabla tujaingia kwenye mwaka wa 2022. Nafikiri ilikuwa imebakia kama siku moja kabla, Alisimama hapa, hakuhubiri wala hakufundisha, alikuwa na tabiri. Kimoja ya kitu ambacho alizungumza sana, alisema hivi ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa kula viliwa vya nchi. Sijui kama unakumbuka hayo. Alisema na alikuwa anasisitiza sana, akasema hii mwaka itakuwa ni mwaka ya kula viliwa vya nchi. Lakini akagusia kwa habari ya Joshua alivyomwambia kwenye sura ya 9 mstari wa 5, akamwambia kabla hamjaingia kula viliwa vya nchi, sharti kwanza aibu iliyoko juu yenu iviringishwe. Oh, natangaza nikisema jioni ya leo kuna aibu itaviringishwa kwenye maisha yako, na tutaendelea kula viliwa vya nchi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni maneno ambayo alisimama nayo. Na nakumbuka wakati huo tulifanya ishara za kuingia 2022. Sijui kama unakumbuka, tulikuwa tunakimbia tunaingia 2022. Nina uhakika ya kwamba hii mwaka lazima tule viliwa vyetu vya nchi. Kama kuna watu walivizuia, kama kuna watu pande ya kulia kusini waliinuka wakazuia, ni sharti waondoke, na sio siku nyingine, ni leo wataondoka. Tutakula viliwa vya nchi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa Ezekieli akapata ujumbe wa kinabii. Ezekieli akapokea ujumbe wa kinabii uliotoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa nataka nikurudishe kidogo hapa unielewe. Mwaka 586 kabla watu hawa hawajachukuliwa kwenda utumwani, ni kwamba mahubiri ya huyu nabii yalikuwa kwa ajili ya kuwaonya watu kwa habari ya mambo yatakayotokea kwenye maisha yao baada ya kutenda maovu, ya kufanya dhambi, au ya kukengeuka, au ya kutoka katika mikono ya Mungu. Haya ndiyo yalikuwa mahubiri ya nabii Ezekieli juu ya watu. Kwa alikuwa akiwasisitiza sana, akiwaonya watu wa kike na wa kiume kwa habari ya uangamivu ambao utakuja baadaye, baada ya wao kukengeuka na kutoka katika mikono yao. Haya ndiyo yalikuwa mahubiri au maneno na mausia ya Ezekieli. Lakini baada ya kuchukuliwa kwenda utumwani Ezekieli pamoja na watu wengine 10,000 akiwemo kuhani Yekonia, ulikuwa ni mwaka 597 huu alipochukuliwa kwenda utumwani. Historia inaonyesha ya kwamba mahubiri yake yalikuwa ni kwa ajili ya kuwatia moyo, ya kuwajenga moyo, akiwaambia ina kweli mnapitia mambo magumu na utumwa wa aibu, lakini huu utumwa una mwisho wake. Kila kilicho mwanzo kina mwisho wake. Nami nimesimama mbele yako kukutia moyo, kila unachopitia leo ya kwamba kina mwisho wake. Chochote kwenye dunia hii ya Mungu kina mwanzo na kina mwisho, na inawezekana jioni ya leo ndio mwisho wa kupitia jambo ambalo unalipitia. Kama utaamini leo, inawezekana. Kama utaamini nitafanya nini? Inawezekana. Kwa hizi zilikuwa ni jumbe maalum katika nyakati mbili tofauti za Ezekieli. Alikuwa anawaonya watu kwa sababu ya yale wanayoyatenda. Kupitia hayo kuna ghadhabu itakuja baadaye. Lakini walipochukuliwa kwenda utumwani, maana tayari alikuwa ameshawaambia, akaanza kuwatia moyo na kuwajenga na kuwatia nguvu. Haleluya, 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 haleluya. Sasa angalia, ukichukua mwaka alioitwa Ezekieli na ule mwaka aliochukuliwa kwenda utumwani, pale utapata tofauti ya miaka 4. Ukichukua mwaka aliozaliwa, mwaka alioitwa 593, ukatoa ule mwaka wa 597, utapata tofauti ya miaka mingapi? 4. Walikuwa wanahesabu kutoka juu kwenda chini. Sasa angalia, aliitwa katika mwaka 593, na wakati huo alikuwa na miaka 30. Alipotimiza miaka 30 tu, Mungu akamuita katika utumishi wa kinabii. Sasa angalia, miaka hii 4 kwa mtu ambaye ameitwa kuingia katika utumishi, Ni kwamba anakuwa tayari ana uzoefu vizuri kwa habari ya kuisikiliza sauti ya Mungu na kuielewa na kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya giza, sauti ya shetani na sauti ya shetani. Tunaenda sawa sawa. Kwa ina maana wakati huu alipochukuliwa huyu Ezekieli, kwa chochote ambacho kilikuwa kinatokea kwake, aliyekuwa anashughulika nacho sio yeye. Aliyekuwa anashughulika nacho alikuwa ni Mungu mwenyewe. Tunaenda sawa sawa. Kwa jioni ya leo nataka usiogope. Chochote unachokipitia kwenye maisha yako, kuna mtu ambaye atashughulika nacho jioni ya leo. Acha kuhangaika namna ya kukishughulikia. Mungu atalishughulikia jioni ya leo na litaondoka. Nina uhakika huo kwa uwezo wa neno, na ninatangaza kwako liondoke kwa jina la Yesu. Kama kuna magonjwa yaliinuka kwako, natangaza yaondoke kwa jina la Yesu. Kama kuna tabu iliinuka, acha mkono wa Bwana uwe juu ya hiyo tabu na hiyo tabu ipotee. Kama unaamini pamoja na mimi kupokea jambo hili, mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Nasema leo inawezekana. Leo inawezekana. Sasa kipindi hiki walipochukuliwa kwenda utumwani, watu hawa waliishi maisha ya tabu. Watu hawa walitumikishwa katika utumishi wa aibu. Watu hawa waliishi maisha ambayo hawakuyataka wao. Kama ni mavazi, walivaa mavazi ambao hawakutaka, walivaa mavazi ambayo waliyapata. Kama ni chakula, hawakula chakula ambacho walikitaka wale, hapana. Walikula chakula ambacho walikipata. Tunaenda sawa sawa. Watu hawa watumwa, taifa la Israeli, walitumikishwa katika utumwa mbaya wa kila aina unaojua katika dunia hii ya Mungu. Lakini utumwa wote huu ulitokana na nini? Wiki kama tatu hivi zimepita, tunazungumza kwa habari ya dhambi, kwa habari ya kugeuka, kwa habari ya kurudi katika mikono ya Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamchukua mtu kumuondoa kwenye destiny yake na kumtoa nje kama dhambi. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamchukua mtu kikamtoa kwenye hatima yake kikamuingiza kwenye vitu vingine isipokuwa ni kutokuitii sheria. Ezekiel alikuwa anawaambia, anawakumbushia ya kwamba watu wa Mungu, kuna ghadhabu, kuna utumwa utakuja kama msipogeuka na kuacha dhambi. Kwa kilichopelekea watu hawa kuingia kwenye utumwa haikuwa kitu kingine, ilikuwa ni dhambi. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Mungu. Haikuwa kitu kingine, ilikuwa ni dhambi. Na katika dunia hii hakuna kitu kinachoonekana cha thamani kizuri kama dhambi. Ni kitu kinachovutia, ni kitu kinachotamanika, na ni kitu ambacho mwili unakifurahia sana. Wakati wazaliwa wa kwanza hawajakosea, kilichoanza ilikuwa ni kutamani. Wakaona ule mti unaofaa kwa matunda. Ni kwamba huu mti siku zote huwa unatamanika. Na inawezekana uko hapa ninaongea, kuna mwingine bado anatamani huu mti. Kuna mwingine bado yuko hapa ana appointment, akitoka hapa anaingia kwenye mchakato mwingine. Ngoja nikae hapo kidogo. Ukiona hawa wazee wanahangaika, wanapata shida, wewe ujiulizi, Kuwa ni mtu wa kuja kwa Pastor Jeremia kila siku Jumatano, Ijumaa, Jumaa. Wewe yule yule. Ukifuatilia sana watu wa aina hii wanakuja ibadani wana mambo haya. Baba wa watu na kamwili kama kakwangu, anajipinda, anajikakamua, anapiga, anageuza, anagaraguza, anainua, anaingiza sijui wapi. Baada ya hapo anakamjamaa sehemu, ana mume wa mtu sehemu. Na ikifika siku ya ibada achelewi, yuko hapa kwa baba Ima, baba nisaidie papa. Alafu akiondoka baada ya ibada yuko na mkaka sehemu fulani. Ninakemea hiyo roho ndani ya kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Na ukiona watu hatufanikiwi, hatuli maisha, Baba alitabiri anasema hii mwaka ni mwaka ya kula maisha. Na nakuhakikishia ukiona mwezi wa kwanza haujala kile unachokitaka, kuna shida somewhere. Kuna tatizo. Na injili kama hizi huwa hazipendwi. Na hapa nazungumza, kuna mtu anachefuka chefuka. Nataka uchefuke uende dirishani uanguke huko, malaika wakunyanyue kwa jina la Yesu. Leo kama utakubali kurudi kwa Jehova, natangaza kwenye maisha yako chochote kinaweza kutokea. Natabiri kama mwana wa nabii, chochote kinaweza kikatokea. Pokea uhuru wako, pokea heshima yako, pokea furaha yako, pokea amani yako kwa jina la Yesu. Rebroza vele nanje kangre de broza vilez. Inawezekana. Leo inawezekana. Tumechoka maisha kama na haya. Tumechoka kuvaa vile vile asubuhi, mchana na jioni. Ni kwamba mimi na wewe tukakubaliana tukawa na jambo hili. Hii kanisa haitoshi. Lakini tuko hapa kila mmoja na makorokoro yake. Anataka na yeye asimame, anataka yeye ashauri, anataka na yeye atabiri. Ninakemea hiyo roho. Kama tunataka kufanikiwa, tuje madhabahuni tutulie, tusikilize kile Bwana anachosema, na tukishatulia, ninakuhakikishia haitachukua mwaka wala haitachukua siku. It takes it. Muda mchache tu watakuona unaondosha begi yako. Muda mchache watakuona unahama ya kwako. Baba alisema Jumatano au hakuwepo, kuna watu hapa wataendesha magari yao, alisema na akasema hivi, ni wewe. Sasa mimi nimeshapokea hiyo gari, ninayo. Ni hivi, ni hivi, ninayo. Wewe uamini usiamini, mimi nitaiendesha kwa jina la Yesu. Wanasumbua, wanasumbua. Na sisi wengine Mungu ametupa miili ambayo kidogo Yesu Masia. Unakuta mtu unajipinda maombi masaa 8, unapiga tu pepo moja. Akiondoka hapo anamkaka ameshaongea naye, akitoka hapo yuko kwenye guest. Na akirudi mtu kama na huyo atalia machozi kama yote. Kaka yuko hapa, mama yuko hapa, ana appointment na mchepuko. Chepuka utachepukwa. Chepuka utachepukwa. Na kuna wengine wako hapa, unajua Roho Mtakatifu hawezi akafunua kitu ambacho hakipo. Never. Namwamini Roho Mtakatifu. Hawezi akazungumza kitu ambacho hakipo. Nikisema niombe simu za watu hapa, kuna wengine wataogopa. Sasa Mungu naye hawa wazee aliwatengeneza akawapa hekima ya ajabu. Unaweza kukaa na mtu, umekaa naye amekuja ashauriwe, unamwangalia rohoni, Baada ya hapa ana appointment zaidi ya 2. Na yuko hapa anataka asaidiwe. Hasa kwa sababu ya huruma tu. Maana ungeweza kumchapa viboko, kumtandika, inabidi tu msaidie kwa upendo. Na wazee nao wamepewa moyo wa ajabu kabisa. Mzee Jeremiah, Mama Doctor, mna moyo. Mama Space, mna moyo. Mna moyo kabisa. Ngoja niwashauri kitu kimoja. Msiwachukulie poa. Msiwachukulie nini? Hawa wamama mnaowaona, msiwachukulie nini? Yesu Mungu atusaidie sana. Hivi unajua wakati mwingine kwa nini hatufanikiwi? Tunachukulianaga poa. Yaani kuna mwingine yuko hapa, inawezekana pengine anajua tunalingana umri, mambo. Wewe mambo unanisalimia mambo. Hey, tuheshimiane. Tufanye nini? Hao wazee mwaheshimu. Kama kuna watu wamebeba dhamana ya maisha yako ni hawa. Usipojua kuwaheshimu imekula kwako. Haleluya. Najua hutanipenda, lakini naomba Mungu akupe moyo wa kunipenda katika jina la Yesu Kristo. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa nataka tuendelee kidogo, alafu tukamwombe Mungu. Nataka tumuombe Mungu leo. Hawa watu walipigwa wakatumikishwa katika utumishi ambao ni wa ajabu. Walilia machozi ya kila namna. Nataka nikupe ishara chache za utumwa, alafu nikudondoshe mahala fulani, na utajigundua wewe ni mtumwa au sio mtumwa. Nataka nikupe vitu vichache ambavyo vinaonyesha mtu huyu ni mtumwa au sio mtumwa. Na naamini tutamwomba Mungu mimi na wewe. Utajitafakari, utajigundua mimi ni mtumwa au sio mtumwa. Ishara ya kwanza ya mtu ambaye ni mtumwa, anatenda kile asichotaka, anafanya kile ambacho hataki. Paulo anasema kile nisichokipenda ndicho ambacho nafanya nini? Ninakitenda. Lakini kile ambacho sikipendi ni kile ambacho anasema kile ambacho sikipendi ndicho ambacho ninakitenda, ninachokipenda sikitendi. Na ishara nyingine ya mtumwa siku zote ni mtu wa huzuni, hana furaha. Hii ni ishara nyingine ya mtumwa. Mtumwa siku zote, ishara nyingine, hana maamuzi binafsi ya kuamua kutenda chochote anachokitaka. Huwa anatenda kile anachoamuliwa kufanya, hafanyi kile ambacho anataka afanye. Hapana. Kwa hana maamuzi yoyote yeye mwenyewe ya kufanya jambo. Mtumwa siku zote ni mtu wa majonzi tu, ni mtu wa kulia siku zote. Nimetangulia kusema mtumwa kitu kingine, huwa anakula chakula anachokipata, hali chakula anachokitaka hapana. Anakula maharage yaliyooza anayopewa kila wakati. Hawezi kula msosa anaotamani kula, hapana. Huyo ni mtumwa. Na inawezekana pengine uko hapa, mambo haya ambayo nimeyazungumza kwa uchache, yako mengi kwa sababu ya muda, inawezekana yako kwenye maisha yako. Nataka nikutie moyo jioni ya leo, usiogope kwa jina la Bwana wa majeshi. Yuko Mungu ambaye mahali hapa amesimama kwa mkono wake. Mkono wake ameunyosha juu ya kila shida, juu ya kila changamoto yako. Na hiyo changamoto yako jioni ya leo itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mahala popote mkono wa Bwana unapokuwa umeinuka, lazima shida iondoke, na hiyo shida iliyoinuka kwako itaondoka kwa jina la Yesu.